Kenya tuko mbaya, lakini majirani wanaumia. Tuanze na Tanzania. We wana suluhu kweli kweli, vifutundu.
Sijanena. Sijanena. Eh? Mm.
So unajua za Gen Z ilikuwanga tribeless, partyless, leaderless.
But leaderless.
So unaona venye hiyo kitu iliwasumbua by the way, wasn't so now they are trying to change that narrative.
Hey, iliwasumbua
Wanataka ikae like lazima you control these people.
Yeah.
If you don't control them, you don't get to attain anything.
Okay.
Yeah, okay.
Two term or one term? What's wrong with our politicians?
The clout chasers.
Tulielect socialites.
Socialites pale pale.
Hao ndio Njuguna alikuwa Miguna alikuwa anaita socialite bimbo.
Social life.
Bimbo.
Alama ina bimbo.
Passaris hapo alikuwa anaumia. Alikuwa anatolewa, anajaribu kuongea.
God. There are reports you guys are quoting Sifuna. Nataka kumleta huko.
Nani Sifuna?
Yeah.
Ah, Sifuna bado hajaannounce anakuja.
No.
So jibu swali.
Haja announce. Tunajua haja announce.
I announce, but the rumors are
Tunajua haja announce. The rumors.
spreading.
So unajua hata wewe huwezi kaa mahali nyumba inabomoka.
Will he be a valuable player?
Si utaangukiwa.
What's your opinion on ODM past Raila?
Kila mtu ni cartel.
Cartel.
Yaani hadi ukitaka kuweka trolley tao, kuna cartel.
Cartel.
Ukitaka kuuza smoky, cartel.
Cartel.
Hey!
Nataka kuunganisha stima, cartel.
Cartel, yani tao ukitaka tu kufanya.
Takataka, cartel.
Kuna billboard fulani from Jogoo Road ukiingia tao yake pia wewe nini bigi
Yeah. Hapo kwa majua kali.
hapo bigi uko ai
Hapo msee. Acha wasee wa jua kali wafanye kazi msee. You're distracting them.
manze, mbona unajiweka kwa jua kali?
And let me be clear.
Hiyo ni poa. Hiyo ni poa.
Jana, I had a conversation with someone in
No problem. Ali utapenda kuongea, enda hapo.
Kama K kama K, swali yetu inakwanga kwani story ni ya nani?
Story ni ya nani?
Wagwan wana story, welcome to Story ni ya Nani podcast. My name is Uncle Mush.
Na mimi mabega hapa.
It's people, my guys, Justin is back.
Justin is back manze.
Yeah.
Karibuni sana to episode 35. 35, ndio?
35 kwenyewe.
35. Na kama K kama K, swali yetu inakwanga kwani story ni ya nani?
Story ni ya nani? Hey.
What up, what up? Mmekuwa fiti?
Yeah.
Mmekuwa fiti?
Kabisa.
Eh.
Yeah.
Mbaya sana.
Mmemaliza kumwona?
Hey.
Although, okay, hawa by the way last week, hawa simuliona ndio wako wanamuona hawa. Huyu alikuwa anasema watu wananuka tao.
Mimi nilimon kwanza, nilitoa machozi juu ya hiyo harufu ya wasee.
Huyu alikuwa anasema atu nini?
Kwanza watu wakiinua makwapa nilimon.
Ukwende huko, ukwende huko.
Yes.
But before tuendelee, man, thank you for supporting us. Thank you for watching. Keep watching, keep subscribing. If you haven't subscribed, this is your time. Like, muda ni huu sasa.
Sahi sahi hapo hapo hivyo.
Hapo chini na kuna mali hapa.
Finya 1, aya tufinye 1 2 3,
Hapo hivi.
Good, good girl, good boy.
bonyeza. Unafaa pia useme good.
Yeah.
Watu wakubwa wanaitwa.
Good watu wakubwa, good adults.
Unajua Mama Justo ameanza kutuwatch.
Usichome. Usichome.
Vile inafaa, vile inafaa. Karibu sana Mama Justo.
Usichome.
Alisema nini hiyo story ya viatu?
Asa, si anajua kwani si.
Pia anakuambia uko na viatu bigi.
Alafu unaweza pata huyu msee konde ako na mguu ndogo.
So wewe ndio uko na kiatu ndogo mtaa. What?
Wana kwao, wanasema hawa wanasema nini hawa?
Hey.
Wanashangaa. What has been happening this week? Kahiga ni gavana wa Nyeri aliongea pupu
Gavana wa Nyeri. Ufala
Akasema aje?
kuhusu, akasema
ni vizuri ameenda.
ni vizuri ameenda. Ni vizuri baba ameenda.
Hey.
Now the development that was going there, it is
Sasa cause resources zilikuwa zinapelekwa upande wa Nyanza, sasa at least watakumbuka Mount Kenya.
Come on. Come on.
poverty culture.
Poverty culture.
Yani akili unaona hakuna zero.
Nothing.
What do you mean hakuna?
Zero tupu.
Hakuna kitu.
Wanaitwa vifutudu. Nothing.
Ati vifutudu. Please let us stick to Kiswahili.
Ngoja, huyu ni gavana mzima.
Wa Nyeri msee.
Ah, huyo msee hayuko sawa.
He was speaking in Kikuyu dialect, right?
Alikuwa anaongea Kikuyu.
Alikuwa anaongea Kikuyu. But me, the most worrying part ni watu walimklapia.
Hakili hakuna nothing.
But the politicians are just the average of the electorates, guys.
He. So kai, sasa kaa leader ako hivyo wafuasi. Ai.
Wafuasi ni the same too, because we Wafuasi wanatokanga kwa average ya hao watu wanaishi hiyo mtaa.
Ni kweli.
All right, all right.
It's
But na pia nani, Gavana Wanga pia aka respond. They put out a statement. But the worrying part was, in the statement they put out, they were pretty much doing the same thing. Because they banned Gachagua, who didn't say anything. And I'm not a Gachagua whatever, but I will
Yeah.
Supporter.
explain. Hey, wakamban kwenda Bondo and whatnot. I'm like, you're doing the same thing.
Walimban, nani alimban kwenda Bondo?
Wanga.
Wanga. They had a whole
Press conference.
they had a whole press conference.
Na nani alikuwa anasoma kutoka kwa
Ndio akasema tumekuban.
Usiwahi kanyanga Kisumu Bondo.
Walai tuko na politician, clout chasers ka politicians.
manze, mchezo tupu, watu wafanye
What the hell?
Msee, walisema usiwahi.
kazi.
Our hey.
Because they had had reports that the DCP and the team were planning to go now and mourn Raila after the nini. Wakawaambia iwe tusione mtu yoyote wa Mathira hapa.
But ni ufala manze. Tuseme tu kweli, ni ufala.
Sana.
Hawa watu both parties kiakili zero.
Umejua vifudutu.
Vifutundu. Hiyo ni Kiswahili by the way.
Vifutundu.
Vifutundu.
Hiyo si Kiswahili.
Inamaanisha nini?
Ni Kiswahili.
Ah, we msee.
Angalia wala, I'm not kidding.
Ah, vifutundu is not Kiswahili.
Vifutundu, angalia.
We, Kiswahili
Kifu ni ile
Ah, uongo.
kitukuzwe msee.
Kifutundu.
Kila siku Kiswahili inamea ama walikuwa
kifu ni ile stuff ukishachota nazi, hiyo kenye inabaki.
Vifutundu.
So tundu of course sasa ni ikiwa empty.
Mabakshish.
Vifutundu meaning. Acha niulize girlfriend. The Swahili word vifutundu is the plural of kifutundu. Its meaning depends on context, but generally it refers to small lumps or bumps, like pimples, boils. Ama, vifutundu. Yeah, okay. Una make sense, una make sense.
But sasa
All right, all right. Hey, Mswahili.
Mswahili pole.
mimi pale ambapo nakizungumza kama mtaalamu.
So ushawahi kanyaga coast?
Ah,
Ushai kanyaga coast?
Costs, tusiongelee story.
amedate Mluya wiki mbili ashaanza kuongea Kiswahili. Wiki mbili tuna Mluya atukai na amani. Tena anakuambia vifutundu.
Oh. Vifutundu. Ushaanza kufunzwa Kiswahili.
Ah, ngori.
Girlfriend yako tu mko kwa nyumba anakuambia wewe acha kufanya kama kifutundu.
Kifutundu wewe. Unanisumbua ka kifutundu.
Mzee, focus.
Ka pimple.
Ai, wala utachanganyisha watu huku nje. These statements are not true. Yeah, these statements are very
Please, where there is fire, no, where there is smoke, there is fire.
So unaona, it does not have his ducks in a line.
Where there is smoke, there is fire.
Hakuna kitu kama hiyo.
Where there is fire, there is a matchbox
Uko tu sawa.
that lit that fire.
Kwani hawezi tumia
But mda kujua penye nilitoa hiyo word. Kuna ngoma inaitwa Vifutundu. Wala soda. Wala soda. Guys, hamniamini. My track record, I've presented evidence over and over again.
Ngoma ya nani?
Ni Waswahili huko, sijui kama ni MTZ.
It's on YouTube.
Nilifunzangwa na acha.
Dem yako.
Ama ni mfutundu. Kuna ngoma yako eh.
Inaitwa Kifutundu ama Vifutundu?
Kifutundu kwanza ilikuwa response, ilikuwa diss track. Ilikuwa diss track ya ngoma fulani hapo hivyo.
Kifutundu. Mi naona tu kitundu mabai katibu. Bro.
My lord.
What? Iko na 1.9 million views.
Hey, hey.
Nimekwambia ni ngoma noma sana.
Inaitwa Vifutundu.
Vifutundu by jamaa alikuwa anaitwa aje?
Ngori.
AT. Ama ni Mwafu.
Hebu. Asi mwafu chana.
Ama si
MW alikuwa anaitwa, kuna Mwafo.
Mwafo, Mwafo, Mwafo.
Mwafo.
Big shout out to Kifutundu Mwafo. Oh.
For the diss track.
For the diss track. Naenda kuisikiza walai.
By the way, ilikuwa kali sana.
Imagine mtu amekutolea diss track inaitwa Kifutundu.
Hiyo ndio they not like us.
Na ni Kiswahili tupu.
Mbaya.
Bas.
Kiswahili.
Unatusia hata vitu zingine uelewi.
Mbaya sana.
Ziko kwa ndani, unakuja kuzielewa after 5 years.
Hey, hey, hey.
Kiswahili kitukuzwe.
Kitukuzwe.
Bro, I wish tungekuwa na nani angekuwa amefika. Guest wa leo.
Bana.
Ai.
Ingekuwa noma.
Kifutundu.
Angeelewa.
Angeelewa.
Yeye na mimi ni sote ni wataalamu.
Mbaya sana.
Sote ni wataalamu.
But in case hayuko kwa hii episode, atakuwa kwa hiyo next,
In the next.
The next one, don't worry.
msijali. Tutawapanga, don't worry.
Lazima man. Yo, yo, mi niko very ready.
Ni brother ya huyu basi.
Hey.
Ai, crazy. So mnasema what's wrong with our politicians?
The clout chasers.
Wako na mambo mingi zenye haziendelei vizuri.
They are clout chasers. Tulielect socialites.
Socialites pale parliament.
Hao ndio Njuguna alikuwa, Miguna alikuwa anaita socialite bimbo.
Social like
You remember that interview?
Just
yeah.
I will not bimbo.
Socialite bimbo. Alafu ina bimbo.
Passaris hapo alikuwa anaumia. Alikuwa anatolewa, anajaribu kuongea.
Nga! Uppercut. Nga!
Unajua that time sadly nilikuwa namhurumia.
Mbona?
But now after nilikuwa naona ni kama unajua sometimes yes, women in politics wanapitianga kuna kuanga too much they go through nini nini, and then men wanapenda kuwaeka chini based on what I've heard.
Mbona ulikuwa unamhurumia?
So nilikuwa naona it's just another episode of such trying to dismiss a woman just because she's a woman. And of course Miguna being as brazen as he is, nilikuwa naona ni kama anajaribu tu kumdismiss. But now
Yeah. Sasa umhurumii.
Umeona evidence kwa karatasi.
Speaking of women in politics, muliona bibi ya former prime minister wa Zimbabwe? Hamkuona hiyo story?
Zi.
Sijaona.
Ni nini kwani?
Ai, you guys are missing out. Alikuwa kwa matanga ya Raila.
Oh, nimejua nani unaongelea. Is it the one who was alikuwa amevaa dress na dress imeachwa nyuma kidogo?
Bro. Bro, aliingia hivi. Hii delegation hapa mbele.
Yote.
President, vice, former president, hadi wanaamka.
I understand what you're saying.
Hey, hey, bro, nana bwana, tafadhali, Sefigirisha, whatever her name is.
Nilionanga picha.
Mimi sisumbuangi nikishiba.
Unajitetea mapema.
Bro, but she flew all the way from her country, and then I followed why she had flown. Nikapata kumbe Raila was really a close friend to the family.
Oh.
They did aliwasaidia cause huo msee alikuwa sasa opposition huko bwanake.
Oh.
So kuna time huo mzee alishikwa, kuna time sijui walinyima hadi huyo bibi kuzika mzee, like it was a whole thing. But our countries out there by the zina Kenya tuko mbaya, lakini majirani wanaumia.
Hiyo tunasemanga huku si
Kivipi?
Majirani wanaumia.
uongo.
Kivipi?
Kuna
Tuanze na Tanzania. We wana suluhu kweli kweli, vifutundu.
Sijanena. Sijanena.
Nani 001 huko ameshika opposition leader.
Ai, mbaya ako ndani.
Ako ndani. Unaona vile kwa barabara ukipita hapa unapatangana na billboard za Muthokinju.
Tundu Lissu. Yeah. Kwanza inaanzianga kwa boda.
Kwa boda.
Ukishavuka na manga hivi.
suluhu.
Samia,
Twende kazi, twende,
Hapo ndio huyo hapo.
Samia,
twende.
Kutoka hapo mpaka Longido ni Samia kama mara 5 hivi.
Samia.
Mpaka Arusha kama
Yeah.
Bro,
mara 10 hivi.
What the hell?
I'm like, please.
Ambake tu kujianika hapo Kilimanjaro.
Ile kati walikuwa wanasema watafunika Kenya. Unadhani itakuwa nini? Picha ya Samia.
Mama mimi sijanena. Mama usinijie.
Nafaa nitafute Kasipula tuambie. Kasipula anakuwa mtu wake.
Ana kwa mtu wake mbaya sana.
Because bro, what the hell?
Hey, too much.
But you see, ni wase wamejua how to use propaganda. We niambie, how can you employ powers za musicians na followers wenye wako nao? Kila musician, hakuna musician wa Tanzania anayejulikana ajiimba kuhusu mama.
Pale lazima.
Lazima uimbe kuhusu mama ndo uendelee na kazi.
Lazima. Mama Samia Suluhu akatupa suluhu.
Takupenda. Oh.
Twakupenda.
Kwa sababu sasa tunamuita suluhisho la Tanzania.
Unaona?
Kuna mchezo sana.
But by the all artists, tuko big artists by the way, but I think it's a culture in Tanzania because even time ya Magufuli, if you remember, apart from the fact that walimtolea ngoma akikufa, even when he was alive, ilikuwa ngoma za Magufuli.
Ngoma zilikuwa zinatambaa.
But it's very easy to see the difference.
Yeah, for sure.
Magufuli alikuwa very practical. Kenye inahitajika kufanya ifanywe.
Yeah. Ifanywe.
And it's slowly becoming a culture even here. Nikitoka kwangu penye nikitoka nini, kuna mama fulani amejianika hapo hivyo. Sema chukueni kura. Sijui na Millicent Omanga.
Huyo mtu ako na mchezo. Hiyo ni mchezo sana. Hiyo ni mchezo
Bro, ako
Hiyo story.
msee.
Yani
by the way, na hata ukiingia tao, sijui kuna billboard fulani from Jogoo Road ukiingia tao yake pia wewe nini bigi ati hapo bigi uko ai
Yeah. Hapo kwa majua kali. Hapo msee. Acha wasee wa jua kali wafanye kazi msee. You're distracting them.
manze, mbona unajiweka kwa jua kali?
And Let me be clear.
Hiyo ni poa. Hiyo ni poa.
Genge.
Na vile kwanza hapo kuna gonga jua kali for real.
Oh, man.
For real, for real. Learn this road ni jua kali.
For real.
Nilikuwa nasema aje. Let me be clear. You putting up a billboard of a picture of you nini nini is no problem. Encouraging people to take votes actually is a good thing.
Yeah.
But the problem comes in when inakaa insensitive. Na inakaa tu not in good taste. But anyway, I can design for you a billboard.
Yeah.
Msijali, I am here. Kwanza hiyo stuff ndio na haijadesigniwa vizuri, niulize. I can do it ikae vizuri.
Anaonanga business opportunity anywhere, anywhere.
Umse anakanyaganga alafu anaambia but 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 but.
I have a solution.
I am presenting you to a solution. I can naweza kupaka mafuta.
But I'd seen someone on X a while back alikuwa anasema the way all these developments that we see in Kenya and in all countries ni taxpayers' money.
Hey.
Let's get it first of all.
Yes.
So kama kuna picha ya mtu inafaa kuwa kwa barabara, sijui kwa mkate, kwa maziwa.
Ni yangu na yako.
There's a time governor wetu huko wa ushago huko ameweka sura yake kwa maziwa ya watoto. I'm like, when do una okay, but surely, really?
Aje sasa.
Mimi nakwambia se wangekuwa hadi na potential ya kuweka sura yao ndani ya hiyo maziwa. Ukikunywa unasikia sura yao ama sauti yao, unaanza kuongea kaa wao, wangefanya hivyo.
Ukikunywa unasikia Wangefanya mbaya sana.
Ah, walahi.
Bro, it's crazy. So kama kuna sura inafaa kuwa hapo hata ni ya sisi.
Ni ya wasee msee.
Ni ya wasee.
Kwanza hebu ni explain yeni, kuna mjamaa Nairobi FC ama Nairobi City Council FC, jina yake imewekwa hapo. Sakaja Johnson. Nitafute lakini I will show you how I can do it. I will show you how I can do it.
But Sakaja, in terms of PR, hey, that dude, what any opportunity.
Anyway, but you're not doing it right bana. Yani it's too on our faces bana.
Kuna vile unaweza wasaidia.
Inachoma, unafanya mpaka inachoma.
Uwasaidie.
Niiteni niwasaidie.
Wait, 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 wait.
Lakini wase tokoto, kai.
Mnajua kuna bili imepitishwa nyinyi.
Tokoto.
Mnajua kuna bili imepitishwa.
Na kuna majamaa wanaitetea. We, kama umelipwa ni sawa, kama umelipwa ni sawa, we jibambe.
Have you, bro, hebu hata niulize ChatGPT.
Watu wako na mchezo.
Mmesoma hiyo bill?
Hiyo bill enyewe kusema ukweli, there's no need of reading it. Kama msee amesema ati misuse of internet, what is that? It's very vague. And law is not supposed to be that vague bana.
Acha hata tuisome saa hii. The amendment law gives the state power to shut down websites,
Saskia.
Power, power.
apps,
Saskia, apps tena.
devices.
Si.
Devices. Hatujafikia simu yako mabega bado. Tukifikia nitakushow. Devices suspected of involvement in illegal online activities.
Somea watu vitu.
That's terrorism, extremist content, child exploitation. Acha niambie, give me.
If the government of today defines whatever Boniface Mwangi was doing as terrorism, we niambie ni simu ngapi zitazimwa hii
Bro. Bro.
Bana,
Kenya?
Bro.
bana.
How many computers will be shut off? How many websites will be shut off?
Will be shut. Yeah.
Utakuwa na links tu kidogo to something and then biashara yako inafungwa yote. Your accounts on Instagram, YouTube, when something sensitive is being shared on TikTok, inafungwa.
Yeah.
Ah, bana, tukue serious.
Na kuzima, I foresee X ikizima because X has been very instrumental, especially with the maandamano, recent maandamano.
X na TikTok pia.
Hiyo tutazimiwa hiyo.
Tutapromote tu apps zetu za Kenya basi.
Apps gani?
Tukue kaa China.
Apps gani mabega?
Mna ile WeChat. Inaitwanga WeChat, inaitwanga WeChat.
WeChat ni ya Kenya?
Ah, ni ya China.
Oh, sasa app gani ya Kenya mabega?
Specifically for China.
Kuna apps za Kenya za kuongea.
Gani?
Gani?
Kuna ingine sijui inaitwanga Mesh. Kitu kaa hiyo.
Mesh.
Ya mabizna, but ni ka social media tu, Facebook hivi.
Wa Kenya Mesh.
Ziko.
No, Mesh.
Mesh.
Tutabaki na LinkedIn na Slack solo.
LinkedIn si ya Kenya pia.
Nasema yani iko hizo huwezi spread propaganda. Uta spread aje propaganda LinkedIn?
Ai, we ni kama hujui proper. Aya, ndio hiyo, hata niwasomee. This act may be cited as the Computer Misuse Cybercrimes. Section 2 of the Computer Misuse and Cybercrimes, cyber inasema nini?
Cyber crimes.
In the definition of access, by inserting the words through a program or a device, or immediately after the words by a person, and by inserting the following new definitions in their proper alphabetical sequence. Iko wapi the bill itself? But anyway, najua mmesoma bill. Clause 1.
Sitadanganya.
Crazy.
Haya ni mambo ya dunia, tutayaacha huku huku. Mr. President, if you want me to sell that bill properly, I am here.
Wewe wacha wewe. Siku moja tutakupiga mangumi hapa.
Baadaye siku moja tutakupiga.
By the way, acha niwaambie kitu. By the time mnakuja kunipiga mangumi, masubaru zitakuwa pale nje, nishapeana instructions.
Unajua hizi ndo vitu zitakuwa pulled out. Yaani siku moja unataka kusimama kiti.
It's all in jest, guys. It's all in jest.
No. Alafu uanze kutoa.
Context, ndasema context, mlikata mahali ambapo what is the full video hiyo time, kwani zile vitu zenye na employ sahi kusaidia watu sita employ kujisaidia.
Wewe unadhani sisi tunajali?
We will see about that.
But I have seen influencers supporting the bill.
Charity starts at home. Wako tu sawa.
YY, Ambare, I can mention.
Either ni hii ama hii. Kuna moja hii ama hii.
Kuna moja imenini.
Kuna moja hii.
Because YY was arguing that the fact that unafikiria already utavunja hiyo roho means you are out there to abuse people online and whatnot.
Hiyo sasa ni ile tunaitanga iko na jina.
Vifundutu.
Una link vitu mbili zenye hazina link correlation, unazilink, unasema ati zina make, sijui kinaitanga red herring ama sijui, sikumbuki, but una link vitu mbili hazi make sense.
Correlation. Especially for a comedian. Because I feel like comedian kazi yako ni kuinsult watu.
Okay, hapana, not necessarily, but
Have you heard Kenyan comedians?
yeah.
Have you heard? Aya, umeona the roast?
Yeah, the roast watu wanararuliwangwa.
Mimi naweza enda huko alafu ni wasuu.
Unaweza lia. What?
Ni Eric Omondi ndo alimwagiana maji, alimwagilia hata Ingashira maji.
I think ilikuwa Eric Omondi, yeah.
Ni
Huko kuna watu tunajua hawawezi survive huko the roast.
kama nani?
Number 1, Khaligraph Jones.
Ah, Zizi, Khaligraph actually anaweza survive.
Khaligraph
Alienda, hawezi survive.
Azizi nasema anaweza survive.
anaweza.
Khaligraph ni msem cool.
Ni mcool sana.
Anaweza, by the way, anaweza survive.
Khaligraph.
Lakini zeye atarudisha zingine moto sasa zaidi.
Hiyo urudisha, hiyo ndio
Atarudisha.
Khaligraph.
anakuanga na respond.
Ai, Khaligraph ukumbuke hata kuna time alikuwa na banter na BN, like banter tu ubeshte.
But hiyo ni ya Bien.
But of course the roast pia unajua,
Bien Khaligraph.
Roast inakuanga hivyo.
there's no malice intended.
Khaligraph Tai Gashira.
Kwani tai, hapana, tai, you are a great man.
Khaligraph Bashir.
You are a great man.
He's a great man and I love his content.
By the time hata uendange huko juu unakuanga prepared zenye utaonyeshwa.
But I'm just
Na ushasema zenye zitakuoffend zisiwekwe.
Usha zenye zitakuoffend zitolewe.
zi auambiangwi.
Inakuanga hivyo.
Zizi unasemanga hii topic na hii topic msiguse.
Unasemanga tu topic like
Msiguse.
Si ndio ni hivyo.
msigusi.
Si ndio sasa ni hivyo. It's all in jest, manze.
Aya. So mnasema Khaligraph anaweza toboa. Mtu mwingine hawezi toboa.
Khaligraph anaweza tu. Ruto. Sorry.
Ni ukweli, ni ukweli.
Ule Ruto hapa.
Hiyo ndio ni ukweli.
Ule guard.
Ule God wana style. Huyo huyo.
Ule God.
Guardians of the Galaxy.
Huyo. Anakaa chini. Kwanza nikimwambiaga you're using your, una use power yako hapa kwa gate vibaya. Anajaa mingi mbaya sana.
Mbaya
Anaja mingi
Anajaa
sana, mbaya sana.
sana.
mingi sana.
Ukimwambia una overuse nini?
Ni ile time kwanza nilijaribu ku raise my voice akanipiga.
Bana.
Nikamwambia bro, akaniita criminal.
Man.
Unasema nini?
Ai ai ai.
Oh, mwambia tumia tu rungu, yeye anachukua mawe.
Manze anataka kunipiga. Nilijaa mbaya sana.
Hey, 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 huyo naye survive by the way. Itafika tu dakika pili usikie salale.
Mbaya sana.
Alafu come back. Aya, nani mwingine hawezi survive Kenya? Willy Paul? Willy Paul anaweza.
Willy Paul sishaifanya.
Asha
Ashafanya.
Oh, asha yeah, Willy Paul. Oh, huyo anaweza survive.
Ashafanya.
Nani mwingine?
Kwanza Willy Paul ni roaster mbaya sana. Huyu jamaa kana comebacks noma sana.
Willy Paul akona comebacks. Kona comebacks. But big shout out to the roast. Good job, good job.
Kina Halaiki, Tainga Shira.
bana.
Halaiki. Unajua the roast wewe?
Huyu boys mwingine anaitwa aje?
Si ndio? Nini created by Eugene Mbugua?
Kisiangani.
Yeah, of course, najua.
Yeah, umse ni Eugene Mbugua ni mgreat. Lakini hiyo catch phrase pia yeye.
Wase wanoma manzi. Si ndio sasa wewe.
Lazima, lazima.
Anakuwa tu ametulia unasikia pa amecatch
Kwanza
Lazima.
moja. Niliattend yenye ilikuwa ya Butita, I think. Ya Butita. But I felt like jokes za Butita zilikuwa tu ni mweusi.
Ni giza tu.
The jokes were really dark.
Ziliza kuwa giza. Ha ha.
Would you attend a roast?
As me.
Yeah.
Sidhani kuna information yangu nyingi huku nje. Like yangu itabamba.
Ona huyu.
Wala itabamba.
Unadhaningi watu hawajui. Haya. Mabega, would you attend a roast?
Mi naweza.
Au utapiga mtu?
Mi siwezi piga msee.
Ah, wewe utapiga mtu.
Siwezi.
Ah, Wewe unakaa kuambia by the way.
Mbona nipige mtu? Ndawapiga tu na mdomo.
Viding viding.
Viding viding.
By the time hata nifike kwa hiyo roast, research yao watu wote.
Ushasoma.
Kuna madam kama madam fulani, I think anaitwa Ruth.
Mbaya sana.
Ni
Huyo mwenye ufanyanga research.
Ruthu wanakupiganga.
moto. Wanakupigianga research.
Waliharibu Meja. We, Meja niliona alifanya juzi.
Meja ilikuwa noma manze.
Walimrarua. Fat jokes tu.
Nyingi nyingi. By the way, Halaiki hata na show.
Akona show?
Sikumbuki ni lini.
Lini?
First November. Na juu nimetaga yako, Halaiki kuja yangu.
Ushaambia.
Mwambie by the way unasemanga show ikiisha, hebu sema hata saa hii.
My guys, I'll be on stage pale Kenya National Theatre.
Kenya National what?
Theatre on the 1st and 2nd of November.
Ati nini?
Please, please. The link is down below.
Kindly.
Buy a ticket. I am telling you, it's a dramedy that targets the justice system in Kenya. And I'm telling you, ni noma. Ni noma sana. By the time unaona hii stuff, itakuwa kesho ama kesho kutwa. Saturday na Sunday ya hii kitu ina premiere.
By the way.
So taga manze, buy ni ticket mkuje mjibambe. Ni kitu noma. That's all I'll say for now.
Wewe zima hiyo simu.
That's all I'll say for now. Kujeni muone.
Tutakuja. Please mtokee, mtokee. We shall be around, so please tokeeni. Tufanye mambo. Speaking of which, I'm sure mmeona hii story ya pads.
Gaming pads ama
Some sanitary pads.
yeah.
There's a user on X I'll come with some damning evidence that the quality is really, yeah.
Manzi pale kiweka kwa light na kuwa ngori.
Kioko kwa light na kuangori. What's your take?
I'm not for it. However, guys, yeah, multiple times these corporations have shown us that all they care about is money, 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 money.
Money, money.
And it's sad. It's definitely sad considering una affect health ya mtu.
Yeah.
And especially health yenye ikiharibika, it's very hard to reverse. I've had stories of where things have gone wrong and it became very traumatizing for the person, considering the amount of time they had to spend or even the money wali cost waliinkaa kwenda through medication ya kureverse vitu zingine.
Yeah. Yeah.
Na si fair. Si fair from these corporations. But mkanitafuta.
We.
Umse, surely.
Mkanitafuta nisafishe jina. Hai.
Umse.
Ni sawa.
Campaign moja safi.
If the allegations are true, really, because I am a person who believes in hearing both sides of a story, to also, if the nini are backed up with evidence, and I mean, some evidence has come out already, but if it's like properly backed up, bro, it's just wrong.
Yeah.
It's very, very wrong. Hizo corporations, man, they do something, do something there. No, mse ananibo.
And you know this also translates mpaka kwa diapers za watu hii na adult diapers, which means because it's almost the same type of technology that's used for both ninis. Itakuwa sad sana kuona watu hii wanaumia pia.
Or people, yeah.
Mi hata Kenya uni bo. Wakenya tumekuwa tu wakora siku hizi. Yaani hadi kwa corporations kila mahali.
Dunia.
Hadi kwa some very important sensitive things, bro.
Sensitive things mazee. Watu tu wamekuwa wakora kila mahali.
Yeah.
Kama vile tao tu kila mtu ni cartel.
Cartel.
Yaani hadi ukitaka kuweka trolley tao kuna cartel.
Cartel.
Ukitaka kuuza smoky cartel.
Cartel.
Hey!
Taka kuunganisha stima, cartel.
Cartel, yani tao ukitaka tu kufanya tao tu kenye unaweza fanya bila cartel ni uende ukaspend pesa.
Takataka, cartel.
If you are going to spend
Na hata hiyo bado utaoshwa.
utaoshwa.
Kutakuwa na middleman katikati.
Yeah, hakuwezi kosa, hakuwezi kosa.
Juu itafika point hata kukaa sana tao unaulizwa, buda,
Ni
Ngori.
kwani hauna mahali ya kwenda?
Hauna
manze,
Masaa zako tao zimetosha.
zimeisha, yeah.
We nyinyi ndo mnajaza tao.
Buy airtime.
bro yangu alikuwa anafungua biashara fulani a few months ago.
Nani yo?
Bro yangu ndio alijua kila mahali
Oh. Mambo ni ngori.
Cartel.
lazima hazina space. Unaona zile vitu nadhani hazina wenyewe, ukienda ndio naambiwa ehe, sasa we need this much from you.
Unaku.
Crazy, which is crazy.
Manzi nilikuwa business owner tao bana.
Inakuwa ngumu.
Unashuku ni hiyo guest. Hebu let me pick this. Hello. Hello.
Hello.
Yeah.
Hello.
All right, and now without further ado, our guest for today is here.
Kijana amazing, very amazing. Political, first of all, honorable, yeah?
Naona ni wa Chelsea. Naona ni wa Chelsea.
Unaona ni wa timu kubwa.
Chelsea imeshinda
Hiyo ndo bas.
Timu ndogo, timu ndogo.
timu.
Na nilijua leo mtavaa tu
5-1.
Champions of the
majezi.
Watapiga nduru.
world. Eh, bana.
Manduru tu. Yeah, but he is a lawyer. Let me actually read what he identifies himself as and then atatuambia more. So Timothy TurungaSTORY, lawyer, entrepreneur, youth leader, politician.
Huo ni LinkedIn.
Yeah? Mazee pale LinkedIn mnatuuzia uoga.
Eh, hakuna. Lakini si ni kweli.
Karibu sana lakini. Uko fiti?
Asante, asante kwa
Yeah.
Nasikia umetoka HQ chama.
salama kabisa.
Rada DCP kuna nini? By the way ni wa DCP.
Kunawaka moto.
Moto gani? What's happening?
Ni tu mambo tu tulikuwa napiga presa moja mbili. Kwa sababu hizi unajua hizi mara zenye zimehappen.
Oh, yeah.
Mutahi Kahiga, kuna ya nani pia ya nani anaitwa nani?
Wanga.
Wanga pia unaona? So pia Wanga akatudea tusikanyange huko. So next month.
We had actually spoken about it before ukuje.
Mnaingia.
Next month tuko huko.
Mnaenda next month?
Early next month, so tutakuwa huko na tupige rally the whole of Nyanza.
What are your thoughts?
Hello.
Eh?
Thoughts zako on the whole issue?
Ya Mutahi, ya Wanga na the whole thing.
Yeah.
I think so unfortunate kwa sababu hao watu wamerealize there is unity yenye inakuja. And then they don't have the numbers. So you divide them so that you can rule them, unaona?
Yeah.
Ah, okay.
Na sasa wao hawataki, the moment you speak in unison, they are in trouble. So you must try at least to create this a hate hapo.
True.
That's the intention.
Yeah.
Because as for me, I think ni more of the government wamenini. Hata ukiangalia by the way, ukiangalia kitu mtu akiangalia keenly, uta notice by the there's a certain pattern. So but then hawataki watu wa speak in one voice. Because actually, now let me tell you one thing. Hii kitu ya Kahiga alikuja kuifanya leo, anajua Riggy G anaenda nyumbani kwa baba kesho.
Nyanza.
Like alikuwa anafaa kwenda
Ah.
Ah.
kunini na familia huko apeane pole zake. So sasa akaifanya leo. So unaanza venye kulichemka. Yeah, so at least sasa ikakuwa sasa
Ikakuwa sasa iwezi. Si watu wanasema Riggy G ndo ali like hizo ni thoughts za Riggy G through Kahiga.
no. Kahiga hata si haiko kwa chama yetu. He's in UDA.
Hello. But then UDA.
Yeah, so
But I was looking at it, vile umeisema, but I was actually looking at it before I even came to the show. Like there's nothing Riggy G was going to gain from that.
From going there. Eh,
So ndio nilikuwa naangalia niko there's no way ange nini hii kitu.
kwanza ike create more division. Na that's one thing yenye hataki. So unaona.
Yeah. So next month mnaingia Bondo.
Ah, mbaya.
Eish.
Okay, but ataenda before that, but then sasa rally itakuja later.
Public.
Unajua sasa for them lazima uwape like one month hivi ya kunini, so sasa tutaenda huko.
Rally itakuwa next month. Wanga si alisema msionekane.
Hawataki huko
Msionekane pande hiyo.
Musikanyage.
kabisa.
Unajua politics inakuanga funny sana. So mtu akikudea lazima umuonyeshe pia uko na nguvu ya kwenda.
Uko na nguvu ya kuenda.
But then now let me tell you one thing.
Kierere.
Riggy G alikuwa Embu. Gavana Embu akamdea asikanyange huko tena. Akaenda Kirinyaga wakamdea.
Akarudi.
Waiguru alimdea leo, the next day Riggy G alikuwa Kirinyaga.
Hello.
So that's how politics it plays.
As it's supposed to be.
You must
But you know Bondo is different, bro. Have you met Kisumu people?
Yeah, but then I don't think the Kisumu people have an issue. It's more of a leadership issue.
Okay.
Leaders not trying to create your division, but hakunanga.
Division. But don't you think it's been a wound that has been ailing our country for the longest time?
Yeah.
So hiyo division ya especially the top three. Wajaka, Wakale, Wakikuyu.
So you know now sasa they use this as a formula to win votes, unaona? Na watakangi kitu iwahi kuja kushikana because wanajua the moment these people speak in one voice.
Yeah.
So unajua sasa Gen Z ilikuwanga tribeless, partyless, leaderless.
But leaderless.
So unaona venye hiyo kitu iliwasumbua by the way, wasn't so now they are trying to change that narrative.
Hey, iliwasumbua hiyo.
Wanataka ikae like lazima you control these people.
Yeah.
If you don't control them, you don't get to attain anything.
Yeah, okay.
Two term or one term?
Yeah, one time siku zote.
Why?
Why? Cause acha tuongee tu kweli. Wewe nikuulize, kuna kitu inafanya kazi huko Kenya? Alafu sasa mimi nitakupea sababu yangu.
Kitu nafanya kazi.
KBS bado zinatembea.
Sio mjinga.
Like
Kenya Bus Service.
Sio mjinga.
in terms of government, like kuna kitu inafanya kazi.
Polisi bado wanapigana rungu.
Really no. Yeah, a lot of things.
Dustbin Nairobi zimewekwa.
Sakaja ameweka cabros.
Takataka hizo.
Kabres.
So initially I feel like if huyu mtu alitaka kuwaka angewaka.
Kitambo sana. Long time ago.
So sasa it's been like 3 years hakuna kitu amefanya, unaona?
Yeah.
Because kama tuangalie huyu Traore, unajua hata kama alifanya coup, I don't support hiyo kugeuza serikali. But then huyu jamaa alitake 3 months akalipa deni yote hiyo nchi ilikuwa na face. Unaona?
Yeah.
Haya, alafu sasa hiyo imejenga like 59 level 6 hospital. So you can imagine huyu ni kijana mdogo, huyu ni kijana mdogo like amepa hiyo power na amewaka.
59. Yeah.
So nilikuwa naona kuna kitu kingine nimeona, there is this nipotea, I don't know is it Liberia ama nini, a female president. So amesema kuanzia next year 2026 free education.
Free education.
Na hiyo ni higher learning, si primary ama ni higher learning.
Hey! Higher learning.
So sasa unajua sasa lazima tuangalie pia at this point, lazima pia tax yetu pia tunaona inaenda wapi.
Tuone inaenda wapi.
Yeah.
Kama ina benefit to just those. But ukisikia mtu mwenye anasema one time, most of them they are either benefiting directly or indirectly.
Tuta.
Ah, wenye anasema two term, they either benefiting directly or indirectly kutoka kwa hii gava.
Yeah, tuta.
So mostly inakuanga hivyo.
Kutoka na considering huyu mjamaa, your party leader hana a very positive national outfit, how atatackle hiyo story aje kujaribu kujisafishia national wide?
Ah, unajua hii kitu inakuanga tu mambo ni pole pole. So first you just gauge.
First of all atakuwa kwa debe.
Kwa debe. Kwa debe yeye amesha declare atakuwa kwa debe.
Ni wao waamue.
But then sasa the other factors yenye ina come into place. Unajua sasa you're united opposition. Then now depending on the nini watachagua formula, wasa wata settle on who is their favorable candidate.
Yeah. Yeah.
But as of now kila mtu ame announce anataka.
Kuna
Yeah.
Kalonzo ameannounce, Matiang'i, Riggy G.
Matiang'i, DCP.
Nani mwingine ameannounce?
Wamalwa pia, Martha Karua.
Wamalwa.
But Wamalwa anakaa kufall behind Kalonzo considering the alliance, the kind of alliance it looks they have.
Wamalwa.
Yeah.
Sasa tukuwe serious. Sawa. Ni sawa.
Lakini brother yake alikuwa vice president, maybe he has a chance.
Wamalwa.
But he doesn't command numbers.
Yeah, he doesn't command numbers.
Let's be honest.
Yeah.
Mzee command numbers.
True.
Kwa sababu pale hivyo natembea nampeleka mbio na natembea kwa chama yake, unajua.
But we tuambie how is he looking forward ku tackle hiyo issue nationwide?
So unajua first, lazima kwanza uingiane na wasee.
Yeah, lazima.
Lazima uonyeshe this is how things were. This is me as a person. And then kuna, unajua sasa kuna ingine sometimes unapatanga online watu wanaweza create kitu yenye haiko, unaona?
Yeah.
Iko.
Yes, yeye najua yeye according to venye yeye anasemanga most of the things, unajua ukiwa deputy mkiingia kwa campaign strategy. So kuna vitu huwa mnaangaliaga. Sasa kama yeye yake, unajua mostly they needed to win votes. Unajua sasa kwa campaign something different from nini. So there's a specific way you craft your art ndio mpate hizo votes. Sasa yeye sasa unapata yake alikuwa amepewa this and this role. So na naye alitekeleza nazo votes alipata, unaona?
Alitekeleza. Alikanyaga Uhuru.
So sasa kitu sasa inafaa sasa ni how now you now transition from that, because there are people are already labeled you, unaona? So now how do you transition from that? So always inakuanga kuna venye unapanga, like kama sahi unaweza ona mtu aingia online, so you can just say something random and then gauging how people will react.
You know.
You'll just go analyze and then you know this is how we need to approach this, all of this.
You yourself are not, you're not from Mount Kenya, right? When you are coast? Kilifi?
Yeah, I'm from Lamu.
Oh, Lamu. Okay. Yeah. Tutaingia kwanza Lamu. Your counties, the time nilikuwa Lamu. Ai, mnaendelea vibaya.
Au hukufurahia.
Watu kwa wafanyi kazi, sikufurahia. Kuna place bro, kama a whole 1 hour drive. Hakuna boma ya mawe yenye hata iko na gari.
Ah, bas. Now let me tell you. So the funny thing with the Lamu, Lamu is in terms of resources iko sawa.
Nimeelewa.
But sasa population ndio kidogo. Unajua Lamu sahi hata ukiweza Google nilinganishe terms of geography, like nita combine Kiambu, nita combine Nairobi na nita combine Murang'a na bado itafikia Lamu.
Size wise.
In terms of land, okay.
In terms of land mass. Unaona? But then in terms of numbers pale tena ni kidogo kidogo.
Na hata si Lamu, unaona Kilifi, ukishaingia tu hiyo branch yetu,
Kushaanza kwenda hivyo juu.
Na sasa hujapiga Garissa, ukipiga Garissa hata utachoka.
unachoka.
Ukipiga ile route ya Garissa hata ni worse.
Hey! Hey, anyway, so I was asking you, you're not from Mount Kenya.
Yes.
The Riggy G is pretty much known as a tribal leader.
Leader.
You're not afraid of him or whatnot, akiingia, in case aingie, and that is akiingia.
Hapana, why should I be afraid? Kwa sababu ile
Don't you feel atawa sideline? Atakuwa tu na ile mambo ya shareholders. Sisi tukule kwanza.
Alafu the rest.
Okay, actually this man alipokuja Lamu, there's this time alikuwa Lamu, there's this Sikumbuki ilikuwa Thanksgiving yenye walikuwa wanafanya kila counties ama ilikuwa mambo ya kuna pia deputy governor amenipass. Sikumbuki, but I think is the former. So sasa alikuja and how he spoke pia, unajua pia kuna vile unaangaliaga like there is a lot of things going on in Lamu, like in terms of insecurity na nini.
Yeah.
But then this man venye he promised to fight for those people and he did, mpaka alipo nini bedhe kulitulia wale watu wenye walikuwa unajua mostly mtu asiwahi kuambia ati sijui insecurity in Kenya is more of no, is more of the leaders.
Yeah.
Haikuangi ati sijui leaders wana ningi kitu, but then sasa ukiona leaders hapa juu and they are against this, ni ngumu wenye wanatumianga such things kuharibu hiyo nini, like those areas uendeleze hiyo uhalifu.
Yeah.
Okay. Mi naweza uliza.
Kwa sababu by the way unajiuliza, unajua kama Garissa is a very interesting county for example, but pesa yenye wanapata ukilinganisha na Murang'a, these people unajua wanapeangwa budget yao and then sasa kuna sasa equalization fund, but then hakuna kitu inaendelea. So but then if you look at that county closely, utapata hizi areas zenye wanafaa kuwa kidevelop, if these areas there is insecurity, so utapata hizo areas zitakuwa developed. So hizi pesa zingine zitaenda sasa, si ni watu watadeal nazo, kwa sababu hizi areas zingine watu hawezi enda, na watu wakienda hii places lazima mtadevelop.
Wanakula.
So unaona, so mostly inakuanga tu ni mahesabu tu ya watu, but me I don't believe Kenya kuna insecurity, is more of leaders wana spear hizi vitu.
Are you there are reports you guys are quoting Sifuna. Nataka kumleta huku.
Nani Sifuna?
Eh.
Ah, Sifuna bado hajaannounce anakuja.
No.
So, jibu swali.
Acha announce, tunajua acha announce.
I announce, but the rumors are
Tunajua acha announce. The rumors.
spreading.
So unajua hata wewe huwezi kaa mahali nyumba inabomoka.
Will he be a valuable player?
Si utaangukiwa.
What's your opinion on ODM past Raila? You think it will die?
They will survive.
They won't survive.
Yes.
They have Babu Owino, Sifuna, James Orengo.
But then now if you look closely, the young Turks pale hawatakikani because the oligarchs wana believe these people are a threat.
Yeah.
Unaona kama Babu Owino, huyu mtu ameishi ni nini hajafanyia baba? Amemtetea miaka ngapi?
Hakuna kitu hajafanya.
But then hata ile position hajaipewa, unaona? So such people hawataki, wanataka ile nini imetulia. So amekuwa akigatekeep mbaya sana. So
Okay.
So ODM ina dedi.
kitu itadedi. Yes, si unaona
Ai.
Timothy TurungaSTORY.
juzi, si umeona Wanga amesema nini jana?
Wanga amesema
Juzi. Si unaona? The same same statement yenye anasema ideally si ni za ODM, hata kwanza si spokesperson wa ODM.
yeah, party spokesperson ni Sifuna. Si yeye ndio SG.
Unaona? Eh.
Yeah.
Anaweza ukarealize kijana wa Raila alikuja akasema aje, akasema hapana, si hatukatazi mtu kuja kutembelea, everyone can come and visit. Unaona?
Yeah.
So na such things utakuwa na many leadership wrangles pale. Wewe si ngoja utajionea. Wape tu one month.
Ile itakuwa
Wanasema ODM na KANU hazina difference.
Na PNU.
Itakuwa itaenda tu hivi.
Na P.
Sasa difference itakuwa kama at least ni rule, lakini hii itakuwa
Nusu mkate pia, nusu mkate pia ni nini?
Oh my God.
Nusu mkate pia si
Nusu mkate pia si mbaya.
wako sasa wana rule kidogo. Si wana rule kidogo.
Hawa hata naona akipea Ruto akue presidential candidate.
You know, niliona hizo rumors, bro. Raila anaweza join ODM.
Raila?
Not Raila.
What?
Ruto.
Ruto anaweza join ODM kwa actually Simba Arati alisema
Arudi.
But ODM ndio give rise to Ruto, so
kitu kaa hiyo.
Yeah.
anaweza rudi tu.
Atakuwa anarudi tu mtaa.
By the way, do you know he's the founder member number 001?
Yeah, I know.
Hata si Raila, ni yeye 001 alafu Raila 002.
Oh.
So, which is interesting, bro. So do you think Kenyans will be that gullible? Because you know Kenyans are very emotional when it comes to voting, especially the old, old ones. They might say, oh, in respect of Baba and ODM.
Turudi hapa tena, achana na hao old ones, tuchukue kura wasi. Form gani?
By the way, chukueni kura manzi.
Shika kura.
Crazy.
In as much
By the way, mbona watu hawachukui kura? Unajua hii kitu it makes sense.
like are the numbers dire? Like are we
Okay, acha kwanza hata nikupe example. I feel like IEBC pia
Ni mbaya.
In
hawafanyi chenye wanafaa kuwa wakifanya.
exactly? There's
terms of?
Kwa sababu yesterday I have this friend of mine, anaitwa Tatiana Gicheru.
no national.
If hata ukienda angalia Instagram yake, how alihandle ile process ya kwenda kuregister as a voter.
You got clear.
Mpaka at least hata inaleta na watu wengi, IEBC hawafanyi kitu kama hiyo, unaona?
Exactly, man.
So kama mimi naweza kupea Lamu simekupea venye inakaa, like how big it is.
Yeah.
Imagine how many registration centers we have. One.
Hey!
The whole of Lamu. So utapata kuna mtu the whole of Lamu County yote umeweka moja.
The whole of Lamu County ama Lamu pale.
So kuna watu unapata na have to travel like 50, more than 50 kilometers unaenda register as a voter.
Hey! So wana decide hawataenda.
So unaona itaenda, so unaona haiwezi.
Kwanza Lamu unajua lazima uvuke na boat ndio.
Because it's very unfair.
Hiyo iko ile side ama iko hii side?
Sasa haiko side ya nini, iko mainland before sasa ufike pale ndio uvuke boat. Iko around area.
So watu wako huko wanafaa wavuke.
Watu huku watavuka boat wakuje, watu wako huku wakuje wavuke.
Kwa travel.
I make sense. Unajua 2017 hata sikuwa nimefikisha miaka, lakini bado ulikuwa unaona kila mahali.
Hadi kwa stage.
Na ule tumwavuli
Eh.
By the way,
wakiwa na table ya green wanaregister wase across the nation. Kwanza Nairobi walikuwa wamejaa sana.
So mzee anajua anaanguka. That's very intentional.
They're not doing enough.
Yeah.
They're not doing enough.
so it's a deliberate thing they're doing so that we don't register.
I feel so.
Yeah.
Kudiscourage.
We have news for you. We will register.
We will.
Tutachukua weka hata Garissa, tunaenda.
We got news for you, my brother.
Lakini kama unataka kusafisha jina nikujie.
Okay.
Wewe utaishia msee by the way.
Hey, crazy. If now you are asked to, at the moment, utupe lineup ya 2027, president, vice, prime,
And the others.
Smaller one day.
and others.
Too early.
Smaller one day. If it were up to you, if it was
Too early to preempt.
Ehe.
in your powers, kuweka United Opposition, especially United Opposition, in power, who are you picking as president?
Ah, noma. Yeah, hapo naona. So haya sawa.
President.
President, mzee mzima.
Unamseti kwa mabosi wake.
Mzee mzima Riggy G.
Riggy G. Okay.
Aha.
Vice?
Kalonzo.
Kalonzo. Okay. Nairobi governor?
Prime Minister, Prime Cabinet tutapea Matiang'i.
Or Prime Minister? Matiang'i.
That's my lineup.
Matiang'i.
That's my personal opinion.
Oh, that's your personal lineup.
Unajua kwa
Okay. Wanaweza sema, oh, the position of the party. Matiang'i waambie niwaone Kisii.
that's my personal opinion. That's my personal opinion.
Nairobi governor.
Babu Owino. But according to me, I feel Babu hafai kuenda hiyo kiti.
Nafaa kwenda wapi?
Anafaa kuendea?
Hiyo kiti itamaliza.
Wala.
Aende wapi?
Because if you look closely, Sakaja, at some point kila mtu alikuwa anasema Sakaja one day atakuja kuwa president.
President. Facts, facts, facts.
Unaona? So sasa unaona kwa wapi? Hakuna mtu anataka.
Lakini
Same with Sonko. Sonko, political star yake
Sonko had numbers.
alikuwa uko juu mbaya sana.
Bro.
No?
But the moment umekalia kitu, hiyo kiti there is a way pia iko na issue mingi.
Ama iko na yeah.
Kuna a lot of macartel. So iko na issue mingi sana Nairobi. I think Nairobi deserves more of a manager. Mtu ana siasa mingi. Tulia, we chapa job yako. Hakuna ati I will expect ati sijui wewe nataka kuwa president.
President.
Ah, we tulia tu, fanya kila kitu.
But don't you think if someone wanted to handle those cartels, angeweza? Considering you have the backing of the national government behind you. Mtu akitaka haezi pigana nayo.
And to add on that, Babu was asked the same thing on an interview. I think it was on Radio Jambo, if I'm not wrong. Here, Gidina Gosni.
Radio Jambo.
Jambo.
Yeah, and it was the same question about cartels. Akasema, it's possible to handle cartels in Nairobi, especially now because of what you said. You have the whole machinery behind you.
Yeah.
That is in terms of the county government, the national government, the police. Like you have a lot of nini.
Yeah.
So it's possible to handle. But I hear your point too that hiyo kiti ni kama iko tu na mambo msee.
Iko na
Hapo kama uko na political ambition ukitaka kuzimaliza Enda tu hapo.
So if you were to advise Babu, ungemwambia aende kiti gani?
Babu. So mingi muadvise a join the coalition yenye atakuwa either apate role fulani pale ama force kabisa akuwe running mate wa one of the person in the like unataka presidential candidate It's possible kwa sababu ya if you look at Babu how he plays his politics sahi like huyu ni the only young politician mwenye akianza sahi ana start from somewhere.
Presidential. I know it's possible by the way.
Cause wasee wote wenye alifanya KCSE wengi alikuwa anawafunza time ya COVID. So like ako na mahali, alafu kuna wale macomrades wanaishi kumpenda, unaona?
Yeah. Kuna mahali.
So like ako na starting point.
Yeah.
So I feel like yeye is more easier to convince the younger generation compared to the old guards.
The older.
Yeah.
Okay.
That's for sure. If there are two people who their political star is on them right now, if they play their cards right, Sifuna and Babu can, hata Sifuna running mate, si ngumu, usishangae.
Yes, Sifuna na is good.
Shangae hata nyinyi mkimwambia haya.
Atakuwa valuable player hiyo mtaa.
Atakuwa.
inasaidia sana. Especially pale kwa national appeal.
Because yeye ako na national appeal.
Yako national appeal.
Yeye ako na national appeal.
Sasa nakwanga numbers. Numbers.
Siri ni numbers.
Kabisa.
Hey, crazy.
Lazima you must calculate everything.
Where are you vying?
Yeah.
In Lamu.
Huh?
Pande gani?
Lamu.
MP, MCA, governor.
MP.
Hello. Hey.
Na si Siwezi endea MCA.
Mbona?
I feel, hapana.
Au unachukua MCA nini?
I feel like role yenye nataka kuendea ni yenye ita create an impact sana. Unajua pale MCA tena anakuanga amefinywa sana. So like if you need like to create an impact, sasa ukiimpact Lamu West yote and then umalize period yako and then uondokee wengine wa
What specific impact do you plan to bring to Lamu?
Lamu. First and foremost, education pale ni chini.
Okay, kweli.
Coast region yote bedhi, hata ukiweza hesabu watu wenye wameenda university wamegraduate is quite minimal, kidogo sana, unaona? So first you need like to bring programs yenye itanini watu pia apart from sasa kufanya secondary like kusoma secondary, like sasa pia unajua watu wamefanya KCSE and then how many transition to universities, so wengi hawana kitu ya kufanya, unaona? So hiyo gap sana ndio sana nataka, okay, I'll focus with it, but then hiyo gap ni kubwa sana in that you need to create a structure that accommodates them.
Yeah.
So one of them sasa, for example, let's say nikianzisha, lakini mnataka nipeane nini hapa alafu so hakuna
Sema, sema. Tulisema hii mwaka tuna lazima.
watu wangu hapa atachukua niende nikiangalia hivi naona manifesto.
Sema manifesto.
Washaweka nini?
Weka hiyo. So I think I'll develop a structure yenye like ina accommodate hawa watu and then depending na vitu zenye wako interested in.
Okay.
Tertiary institutions lazima uziweke. Kwa sababu hata ukiangalia Lamu, the tertiary institution hata ni moja functional.
For real?
Yeah, unaona hii yenye mnasema TVET is just one. So unaona ukiinvest in such things and then watu like ucreate hizi opportunities wasome and then sasa una ile startup unawapea pesa kidogo, but then they'll have to repay. So waanzishe hizi nini. So you can imagine how many people will impact, so wengine wata employ others. So like unaangalia key areas ufanye hivyo.
Okay.
Saka uko Lamu vile wewe uko born and raised huko, si ndio?
Utakuwa umepata.
Ama born and raised.
Yeah.
Wewe unaona potential gani inaweza tokea Lamu yenye mnaweza export to other counties?
Lamu.
Yenye unaona hakuna msee mwenye amefanyia kazi.
With it, hakuna mtu amefanyia kazi in terms of,
But ni opportunity unaweza facilitate after ukishakuwa MP.
I think Lamu is a bit of everything. Kwa sababu like hata in terms of kilimo pale pia iko sawa. Cause definitely I think the only thing inaweza pata kwa ita grow ni majani chai na nini. Like kitu kama avocados. But then like literally everything else huko hivi na nini. Unaona? So kama hizi factories za fruits, the whole of Coast region kuna hiyo deficit hakuna. Unaona? So unaona hiyo ni another opportunity. And then sasa pia sasa kuna hii factory pia like mpate milking processing yenu. But sasa unajua sasa ni more of a county government, si more of a role of an MP.
Role of an MP.
But then sasa kitu ingine naangazia tu like generally, like sasa ukiweza kuwa na milk factory, uangalie like the whole of Coast region hakuna. So like for example Lamu, unajua kuna sasa bado pia the pastoralist communities wako huko. So like maziwa ni mengi but then hakuna mahali inaendaga. Unaona? So ukipata such scenario, you create a factory and then sasa mta create hizi products, the yogurts and all that. Ita supply hiyo Coast region yote alafu upeleke hizi other regions. So unaona iko na so much potential. Unajua pale hivyo bedhe washaenda kutafuta kumaina crude oil kama ile ilikuwa na happen Turkana. And then sasa Lamu the port is the biggest in East Africa.
For sure, for sure.
Yeah. So unaona ni kubwa na kushinda Mombasa.
Hiyo ni ukweli.
So now you can imagine the potential. Yeah. Kitu inakoseanga sana ile a little bit of insecurity. But otherwise sio place.
Yeah.
Ukipata pesa na shike shamba huko.
Lamu is a beautiful place, by the way.
Nimemwambia.
Lamu is a beautiful space. I can vouch my best travel destination so far ni Lamu.
Oh.
Waambie kuna 65 islands. By the way, visit Lamu.
Yeah. Lamu is beautiful.
Kuna 65 islands. So hata mimi mwenyewe bado kuna kwenye sijakanyanga vizuri hizo islands. So unaona, so like when I go there I explore.
Na ziko na inhabitants. Ziko na population.
Yeah.
Ah, wallahi.
Kuna zile za kutokea mchana pia.
Kuna
Kufikia mchana kiaje?
Hizo reef.
Zile island za kutokea mchana.
Oh.
Usiku inakuwa maji.
alafu kwani ni sunset?
Kuna islands kaa hizo.
Kuna hizo, wallahi, kunazo.
Walai.
Islands
Like jioni ikifika inafunikwa na maji.
Jioni inaingia.
Inafunikwa na maji.
inafunikwa na maji.
Alafu mchana ina
So maji ikirudi rudi huko.
Maji ikienda inatokea.
damn, in Kenya.
Na wase huenda bash mchana,
Wapi?
Wallahi.
alafu maji ikianza kurudi wanapanda
Wanatoa.
Hata kwanza off coast ya Mombasa.
wanarudi.
Like uko, yeah.
Of pirates ziko nyingi sana, ziko mob sana.
Ndani huko.
Unaendanga tu mnakanyaga, like mko katikati ya maji, mmezungukwa, lakini mnakanyaga chini, mnatulia nini nini, then mnarudi.
Mnakanyaga nini? Hey, interesting. Interesting. Well, I'll do research on that.
Because jioni ikuja kitu kama 6 sasa maji inakuja.
Inaanza kurudi eh.
Sasa mwisho kabisa.
Crazy. Crazy. But Lamu is beautiful. I want to throw, because you're a young leader, you're aspiring for seat. I want to throw some few names of young leaders uniambie what you think about them.
Choma iko nini?
Hapana.
Iko nini? Hao ndio watakuwa competitors wako bana.
Choma, choma
Lazima
Aya.
Sasa compete na wao mahali
utaongea mbele ya watu.
Uko bit now, but like, what do you think about them?
mahali.
Aya. Kasmuel Makori.
Toka hapo.
Ati toka hapo. Toka hapo. Ujaona ana advice Sifuna?
Ah,
Anamwambia Sifuna, nimekuona. Lakini saa ingine.
Niliona hiyo hata nikamhurumia.
Manze, uko bro.
Because surely Sifuna ameelectiwa. Sifuna has been the SG of ODM for 8 good years.
for the longest time eh.
Yes.
Wakati Sifuna alikuwa against hata hiyo broad based, yeye alikuwa ndani ya broad based kabisa. And then you are coming to advise him as who?
Alimadvise akamwambia ukiendelea hivi tutakutoa kwa chama. I'm like, uko kwa hiyo chama.
Na chenye anatafuta.
Uko sure tukiangalia vizuri.
Tutakuona.
Tutakuona kwa nini?
Niliona kwa comment section huko hivyo X kuna mtu akasema huyu ni yule side chick. Anaingia anataka kufukuza mpaka bibi.
Manze, like bro, what?
bana, anataka kutawala.
But umse amekuwa na delusions, sijui kama ni delusions ama he's trying to capitalize on his fame, kujaribu kugana more support na kujiona ni kaa yeye ndo ameanza kupata voice, lakini
Yeah. If Raila was there in 2027, probably, in my opinion, this is my opinion, angeingia bunge.
Angeingia bunge. Trust me.
Angeingia bunge. Either as a nominated MP or even as an elected MP.
probably, but sasa since ni politically yatima, tuangalie tu.
Guy.
Niliwaambia pale ODM kutakuwa moto.
ODM itakuwa moto.
Watu walikuwa wanategemea endorsement ni noma.
By the way, kutakuwa moto.
Moto sana.
Because one thing with Raila, akikupenda alikuwa naye anakushikilia.
Naye kipendozi. Hizo stronghold zao walikuwa lazima ushinde.
Alikuwa na anaenda tu anasema ni huyu.
Na ni hivyo.
Ai, ushawahi. Haya, Morara Kebaso.
Mbona unaongelea wa sellouts? No.
No, I'm just throwing names that are out there.
Tell us.
The young leaders out there. And the voice of the youth.
No, I know this, hao watu bado walikuwa na more of personal interest than the interest of the whole generation ya youth. Mimi ilikuwa more of personal interest.
So which other young Kenyan leaders wanapiga kazi fiti?
Kenya leaders, wengi, ni wengi.
Young. Sema, tupe at least 5, top 5.
Top 5. Acha niseme mwenye I can remember because now list ni kubwa, una get?
Usiogope kuanza na wewe.
Haya, sawa.
Obviously alitaja kwa sababu pia I have like others. Sasa ameniambia 5, unaona? Ken Babu anachapa job fiti.
Ken Babu.
There's this lady anataka ako chama yetu anaitwa Njeri Kaiga, anataka women rep Nyandarua, anafanya kazi fiti. There's this lady anaitwa Chibeka Matara. Chibeka Matara is in KANU. But ile siku Gideon Moi ameruka side ya Ruto, wao walimwambia sisi hiyo not bowling, hiyo haiwezi.
Ya huko haiwezi.
Pia civic engagement yake tena iko sawa pia.
Iko sawa, okay.
But political space pia naweza, I'm not quite sure because I haven't had declaration yet.
She's vying for? Okay.
Ile wako chini. Pia KOT Sonko.
Kiuti.
KOT Sonko.
Oh, Kiuti Sonko is fine.
Oh.
Yeah.
Allah.
Mimi namuonaga pale
Hii constituency ya Didmus Barasa inaitwaje?
Ex tu mazee.
huko Gideon Barasa anakuanga wapi?
Uko Western, hiyo constituency.
Yeah.
Sijui, najua tu ni hizo side za Western tuko.
Yuko Western. Yuko Western.
Si Mugirango.
Mugirango iko Kisii.
Oh, yeah, okay. Okay. So he's vying against but Barasa, I think anaingia governor.
Zi Barasa anaendea governor, so yeye anaenda hapo anajiposition anajiendea.
Okay. Hey, Kioti Sonko, big shout out. Mimi namuonanga pale X akitufurahisha huko.
Mbaya sana.
Kuna watu wanajituma huku hivi, ni wengi, the list is endless. Wengine might not notice them, but then behind the scenes wanafanya kazi.
Yeah.
Kama sasa sisi ukituona huko to like tuko kwa scene, behind the scenes kuna watu wengi sana, they do a lot of work, wanapanga strategies, kila kitu.
Okay.
So a lot of team.
You are very eloquent on X in terms of you're outspoken on X. What's your opinion on the new bill? Kuna 20 million.
The new bill. No man.
Sasa hii unajua ni kumoto. Sasa ukiweka casket na what's your
Kaprado hapo
But then
opinion?
unaangusha.
sasa unajua, and then sasa nilikuja kuona kitu kingine watu wamekuwa wakisema hii na ukienda ni hivyo. Nimecheza 20 million ama niende jela.
Mwambia, si afadhali mninyonge basi.
Sasa mninyonge.
Si afadhali mninyonge.
Ara life haija. So me I feel
Kwanza walisema ukishikwa you cannot, unaona, no, leave alone hata bail.
Hakuna bail.
Unaona vile kitambo ungetweet useme nimekujiwa guys.
kuambia watu wengine.
Yeah.
Hakuna.
Ah, ni hivyo.
Hakuna kutweet. Ukitweet ni fine nyingine. Like you can tell people ati uko sijui uko not even your lawyer.
So that quite unfortunate kwa sababu I think tunaelekea mahali, I think unajua kila kitu ukiona inapangwa kuna kuwa na a thing in place, unaona? Like in politics hakuna kitu ina happen out of mere coincidence. There's always something, there's always a motive, unaona?
Yeah. Yeah.
So and according to me, the motive is 2027. That's the motive. Because if you think like you want to inflate your value, like votes, deflate hizi zingine, like pale X umewafinya, hakuna haya media yote uko nayo, you get media uko
X hata 2027 inazimwa guys. Media yote ya
Ushanunua.
nayo, the only nini watu wako nayo kwa ya nini ni X, unaona?
free media ni X. Na
Na unataka kui. So sasa the moment umefanya hivyo, sasa you have the control. So hawa watu wata announce my results huko. So mimi nimewafinya nini, kila kitu ita happen, but then umeona venye Tanzania wanafanya.
Tanzania.
Tanzania wamefinya bedhi, hakuna X.
Tuliongelea hata before come.
Mpaka najiuliza huyu president hata kama ana post X ya nini kama ushainyonga huko.
Exactly. By the way, ameban X na bado ana post X. Ni kina nani unapostia?
Alituma rambirambi za baba hapo hivyo.
Mediocre.
Niliona.
Unapostia nani?
Hakuna mchezo sana.
Umeshika opposition leader, umezima X kutoka Mei na unapost X.
Ukashika mpaka deputy sasa ule opposition leader. Sasa kule opposition hakuna. So na ana campaign ni kama unaweza dhania
Hakuna kabisa.
Ako na opponent.
solo.
Anashinda 99%.
Ako solo.
Sasa ana
Atashinda 90.
Hata usipomchagua bado anashinda, hata msipompea.
campaign nini?
Propaganda, unajua, acha nikwambie the same way, wacha kwanza nifikirie. The same way mtu kama Stalin alikuwa anafanya. Anataka kwa akili zenyu akwame kabisa, akwame kabisa, akwame.
Hey.
Utakuwa unafikiria leader hivi, unaona tu mama mambo yote.
Unaona ni huyo.
Ni kama nini?
Si hata 001 wetu aliweka sura yake kwa back page ya eulogy ya baba.
Si ndio, si mzee, like na okay, hizo ndio siko sure kama ni kweli.
Ai, ni ukweli.
Ilikuwanga.
Ilikuwa okay.
This is not propaganda, ilikuwa.
Okay.
Ako na mchezo
Unajua siku hizi
Inaitwa milking capital, any opportunity you get to
sana.
Ilikuwa.
milk it.
Kwa anajua ase wa au unajua itakuwa ka souvenir msee.
Ndio kwa nyumba.
Ukifungua fungua sura yake hapo.
Ndio huyo sura.
Nasema huyu alisimama na sisi.
Alisimama na sisi.
Na unajua huyu jamaa ni bright ikikuja mambo ya communication. Mambo ya communication,
Akona communication poa.
He's smart. Tuongee tu kweli.
ni msem smart.
Me one thing I know we can't take from him.
Ni msem sharp.
That guy kuplan na plan nayo.
Panga na
Shida inakuja sasa ni kufanya job hapo napo chini.
Execution.
But sasa kuplan nayo, by the way ukiweza angalia is the most followed on X, most followed on Facebook in Kenya. Communication ame work on. He has built a brand.
Ni mnoma.
But sasa shida inakuja pale ku execute chini. But then in terms of yeye venye anapanga, unaona venye alidanganya huku paka tukasema yenyewe Kenya itakuwa.
By the way, ulikuwa side gani 2022?
Mimi nilikuwa Azimio.
Ulikuwa Azimio? Ah. Uliingia DCP lini and what informed your choice?
DCP. So me personally, yeah, so like nilikuwa niseme lakini sasa so kwenye nilikuwa like my family is more in a certain nini, I just nasema ni gani, but then I wanted to create my own path.
Siogope.
So my own path sasa in a way wenye personally, depending on my ambition, I need a growing party, unaona?
Okay.
So on the one side, by the way, hata kupanga hizi policies za youth, hata before by the chama ikuwe launched, tulikuwa tusha work on the policies, tunajua by the this and this, this is what we need in this like party, this how inclusive you want in terms of the youth and all that. So unaona, so definitely nilikuwa nishajua this the party, unaona? Cause hata pia nilikaa tu nikaangalia, nikaa na Matiang'i, I listened to Matiang'i, is a good, a smart guy. Kalonzo is good, unaona? But sasa pia kuna ile mahali unaangaliaga where also Pia ambitions zangu zinapelekana kwa unaget.
Mali zinapeleka. Okay. Juzi niliona uliaddress rally pale Uhuru Park when Kalonzo was being endorsed for nini. How was that, man? A whole rally in Uhuru Park, eh? How was that?
Hey, but I feel at this point ni kama nimeanza kuzoea hii environment but it was a dream come true because I've always wanted to do that since I was a kid.
Kuzoea. Ah.
Unajua mimi yule mzee mwenye nikiwa mtoi nilikuwa nasema naona si pale rally. Nilipata na watch tu news.
Ulikuwa unataka ukiwa mdogo ulikuwa unataka ku address rally.
Unatamani.
Sisi nilikuwa nataka kuwa politician, but then definitely nilikuwa ni politician na a lawyer pia.
Wala. Eh.
But then sasa nilikuwa nataka pia one day nasemanga, unajua ile tu Uhuru Park.
Siku moja. Ah.
Zile maenzi ungeona baba amejaza.
Amejaza.
Wase wamejaa hapo mbaya sana.
Very nice, very nice.
Ai.
Anasema pale watu wa Coast tena watambulikani huko sasa nataka huko kwa mabig fish.
Ai.
So yeah, it happened. We thank God. Still, but it can only get better.
It cannot get better from here, bro.
But the moment sana na ilikuwa poa by ile crowd tena na ilikuwa juu. Watu walitokea, watu walitokea.
Watu walitokea.
Walijitokeza. But then I believe sisi as United Opposition ile gabu jamaa tutampea.
Atashangaa. Mko sure mnaangusha ule mzee? Mimi unajua hao ndio tunataka. Watu wako sure wanaangusha ule mzee.
Mi nasema tu acha nione cause huyu mjamaa.
Any day, anytime. Let me tell you, mimi ungenikuja uniambie 2022 huyu jamaa atakuwa president, nilikuwa nakwambia haiwezi.
Eh.
Haiwezi. Baba atashinda. Kitu amekuwa amekosa tu ni deep state. Sasa yako nayo.
Ako nayo.
Mimi naambia ungeenda tu hivi rally uone useme we noma ikiti.
Hii kiti ni kama
Tushajua nani anashinda. So ilifika election day ime happen. So I'm like, okay, elections za presidential za wanasianga like leo, kesho, ama kesho kutwa ikienda sana. Then I'm like, okay, what's not happening? Mbona kitu imeenda the whole week? Nikajua hapa.
Hapa kimeumana.
Cause hata baba
Hapa kuna kitu hapa kwa sababu unajua the moment hauwezi announce wakati expectations za watu ziko juu.
Yeah.
Kwanza wafanye wachoke kuzoea, mpaka kwanza by the kuanza kuona there's a possibility by this person
inaweza kuwa hii side ingine
Na nini?
anaweza ingia, unaona? Sasa waanza kuwa na ile doubt. But then ungeanzisha wakiwa pale at the peak, hata kungekuwa na
Ah, ingekuwa noma.
ingekuwa noma.
vita.
Ingekuwa na chaos.
Sasa ali minimize, waka minimize and then akasema yenyewe.
Kachosha
No.
ngori.
Hey, interesting.
Cause
Akakaa ukahili.
mi nakumbuka hata baba alikuwa asha celebrate msee. Alikuwa asha
KICC pale red carpet.
kwake.
Bele naonanga hiyo mimi wanacheka.
Kwanza hiyo time ni ile time ilikuwa Citizen.
Hiyo
Bro, ile pressure ilikuwa ile mtaa.
Ilikuwa ngori.
Ai, hata hizo red carpet nilikuwa.
Kwanza Citizen walikuwa inaitwa Code TV at that time.
Bro, ile pressure ilikuwa ile mtaa. Alafu aka make mistake, center tulikuwa tukaonyeshwa kwa TV. So watu ushago wananicall kuniuliza results.
Oh.
Watu sio wapi wananicall, niko, "Hey guys, sijui.
Kunaenda aje? Walai sijui.
Hata mimi sijui."
Unangoja pia.
Hey, ilikuwa crazy.
so kitu inakuanga piga huyo mtu na gap, it will be so hard to rig. That's the goal.
Cause you are Riggy G.
Wache bana. Unapiga na gap, lazima upige na gap.
Unapiga na gap.
Ikuwe kubwa itakuwa ngumu kurig.
Hey. Yeah.
Kama 2000, 2002.
Two, two.
Hey, ilikuwa noma hiyo.
So do you believe Riggy G akona following Nyanza, Western? Do you believe akona votes Western, Nyanza?
Western unajua sasa what you do as a coalition, mostly as a coalition unapata kuna watu wenye kwa team, they are famous in those areas. Sasa hawa ndio wata bring the rest on board, unaona? Upata like sasa sisi tukienda huko we speak in unison, like one voice, unaona?
In unison.
So sasa ukienda coast pale kuna Moha Jicho Pevu mbaya,
Na siku hizi anakanyaga.
Siku hizi hachezi.
Mbaya sana.
Yeah.
Siku hizi hachezi.
Hey, it's slowly becoming the Moha we knew.
unaona? Sasa yeye ndiye sasa anaachiwa sasa coast na atasumbua tu hapo mbaya sana.
Baadaye atasumbua mbaya.
Unaona yet? Sasa ukikuja Mount Kenya intact. So I Eastern intact.
Stand intact.
Western pia ni intact. Cause by the way unajua tunadharau chama ya nini DAP, but then DAP is so strong.
Ya nani?
Hamjaona mtu amepewa nomination ticket ya ODM anaacha anaendea DAP kwa hizo elections.
Anaendea DAP. Yeah, I agree. DAP Western ni.
Yeah, because like is so ndio maana nakwambia by the way ODM itakufa kwa sababu ODM kitambo ingehappen watu wangekimbilia hiyo ticket. But then there is a by election in Western Ina happen, lakini watu wanachana na hiyo tiketi ya ODM, wanaendea ya DP.
Mbaya sana.
DP.
Ya Kisii hata hakuna mtu anaendea, hata hawataki.
Yeah.
Na kitambo wangeikimbilia.
Ya ODM.
So like hiyo, that tells you something.
Eh.
Na hata ukiangalia hiyo graph yao, ma MPs wenye wamekuwa, I think in like sahii wako na 83. The other election walikuwa na 82, 89. Hii ingine sijui walikuwa, sikumbuki walikuwa na ngapi. So, but then sasa unaona nini yao imekuwa hata ya ma MPs inaenda ikishuka. So bila baba itakuwa noma pale.
Noma.
Sawa.
Sisi tu our message for you guys ni msijaribu kusimama nyi wote. Tafadhali. Cause huyu msee atajaribu kudo that.
Atapita na asubuhi na and
Yeah, that's true, that's true.
He will try to do that.
word on the street is kuna mjamaa wake anatafuta sahi anyone who has a small following tu amchukue
Amsimamishi.
Nagawanisha votes.
ampatie kiti, mnagawanisha votes haraka haraka.
Tafadhali.
Ni ule mjamaa mwenye FK
Bebe, if you listen that
Okay.
FK FK
jamaa anaitwa his name nani? Huyu jamaa alikuwa close sana na Moi. I'm forgetting the name, is from Nakuru. So
Nani?
ule mwenye alikuwa msee wake wa media ama
Alikuwa close na Moi, alikuwa governor.
anaitwa, is it Njiru ama Njiru?
Njiru, Linjiru.
Njiru. Linjiru, yeah.
Linjiru.
Linjiru. So Linjiru alisema the moment Moi alikuja akarealize hii kiti na lose. You get? Kitu alifanya ni Matiba alikuwa abroad. You get? So Matiba akiwa abroad and then huku ilikuwanga nani? Was it Kibaki? Yeah, it was Kibaki. Kibaki pia alikuwa amedeclare atarun.
Maybe ni.
So Moi akaona hii kitu itaniweka nje. Sasa Matiba akiwa huko NIS wakaanza sasa kueneza fununu.
Anasimama.
Anasema waka print t-shirts,
Ilikuwa I think
Eh. Ala.
magazeti. So and then sasa venye
akakaribishwa
alikuja airport.
Ala, na hata yeye hajui.
Mabasi zilitumwa hivi.
Akakaribishwa na wase wa hii side ingine.
Mabasi zimetumwa mpaka yenyewe akaona yenyewe hii kitu mbona niachie?
Ai, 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 kumbe naweza pata. Ai.
Hata wewe unaweza achia.
Akasema hapana, kesho.
Kumbe naweza pata hii kitu.
Yes, mapema. Sasa hivyo ndio bedhi alipata yeye sijui alipata 1 point sijui ngapi million, Kibaki akapata 1 point something. So ukilinganisha pia votes zenye Moi alishinda nazo, hizi zingekuwa combined hapo angeshinda.
Angewai. Eh.
Sasa juu sasa alitumika ile divide and rule.
Ikakuwa hivyo.
Na huyu mzee ni student wa Moi na atafanya the same shit.
Mbaya.
Same thing.
He's still the same definitely. So
Ata sponsor watu hivi.
Mimi nakwambia ngoja ngoja, unajisikia sasa Sudi hayuko vocal sana. Ngoja ianze kukaribia hiyo time. Sudi ataanza kubonga, FK atanyamaza.
FK ni nani, bro?
wewe tafuta tu.
Unaelewa kini nikisema FK?
Farouk Kibet.
Oh, mimi najaribu kufikiria FK.
Sijataja majina, sijataja jina.
Wow, si useme tu, si ni jina yake.
Sema bro, hey. Kwani kuna Farouk Kibet wangapi Kenya?
Naogopa man.
Ni wengi.
But hizi ni rumors, rumors are spreading anyway.
Eh?
So umse utaona atanyamaza na aanze kusakanya sasa watu haraka haraka. Na kwamba the masses are going to kumuvishwa, utaona watu watakuwa wanabebwa hata na lori msee kupelekwa certain places.
But labda wazee, sisi youths kidogo tricky.
Wewe mjamaa, acha nikwambie, people are desperate
Unaweza panda lori uende.
Now let me tell you one thing.
out here. People are desperate.
What people don't get, hata pia mimi sasa nikiingia field kupiga siasa, votes haziko online.
Thao.
Mtu asiwe kudanganya haziko online, haziko. So sasa kuna imagine, kuna wewe yes, nyinyi mko X, but then nyinyi ni percent ngapi ya hii Kenya?
Kidogo.
Hata mkienda sana ni 5. Kuna wale hawako X.
Na hata wajui ex ni nini.
Sasa wale wataona huyu jamaa amekuja hii ni place interior, niwaambie nitawaletea hii kitu. Ili uje sasa wewe uje utoe hiyo perception ashamjenga huyu mtu.
Ni gumu.
Ni ngori.
Lazima wewe ukuje na uchange your mind yake. You get? Bedhi hata ukiangalia politics inakuwa ni mambo ya perception.
Eh.
Bedhi ungeona tu huyu jamaa angeenda tu rally hapa. Hata ungehaya mabasi. Shone. So unasema watu ukiangalia TV unasema huyu jamaa na watu. Mbona hata mimi nipoteze kura yangu? Nitampea
Sinipe tu huyu.
Acha nitupe tu.
yeye, unaona? Sasa watu wengine wanakuwa so okay, inakuwa politics inakuwa more of perception.
Kumbe ameleta watu.
Either true or fake.
Yeah.
But lazima create a perception you have numbers, unaona? So sasa ukiangalia hii kitu, huyu jamaa definitely lazima twende huko mashinani. If you don't do that, itakuwa ile civic education inafaa.
Tutaumia.
Hata sijui mbona sisi as the youth ama hata the younger generation huko lazima tuelimishe watoto, because if you don't do that, trust me, itakuwa noma, watu watarudi tu tena.
Kwa noma. Kwa noma.
Kuzuku ndiko bedhe votes ziko. Kuna ule mtu hata ashughulikangi hata na social media yetu ni radio nini.
Yeye anasikizanga tu radio.
Na by the way, those are the majority, by the way, those are the
CFM.
Hao ndio wengi.
majority. Hata kama tunasemanga youth ni wengi, but hata pia ni wengi pia.
Those are the majority, yeah.
Yes, youth najua we are the majority pia, but then our challenge is hatujitokezangi kuvote. Una get? So sasa utapata wale ndio They choose for us leaders. Pia sisi tunafaa kuwa part of that process, but then we don't like, we are not considerate about that. But then nilifurahia time ya maandamano, youth walijitokeza, but I hope the same energy tutai turn kwa ballot.
Mbaya. Mimi naona tukirudi streets very soon, but wacha nisi nini. Anyway, mko na pake United Opposition. Pesa mko na?
Nini?
Pesa.
Sasa mbona nipea kitu? Kuna vitu zenye si mimi nafaa kuongelelea.
No, pesa iko. Si unaweza gauge. Mnapewa maji mkienda meeting. Unaweza jua kama kuna pesa, chai.
Chai, kasoda. Kuna options, ukiona kuna options, kuna mandazi, mkate, nini nini
Samosa.
Ama tu ni maji solo.
Pake iko. From your look of things, because money will also play a big factor, because unaona vile unasema lazima muende maushago, lazima muende wapi.
Wanitafute.
Mzee, hizo ni pesa. Pake iko.
Tutakupiga wewe tena.
By the way, unajua politics lazima you run it. Ina depend na your brand of politics. Unaona, kuna mtu mwenye ataenda apige siasa yake safi, atatumia hata 100K na atashinda.
Ai, nani?
Presidential candidate.
Si presidential. Naongelea sana, naongelelea
Oh.
MP.
yeye.
MP, MP
MP sio uongo. Labda MCA.
Kuna wenye unapatanga wana nyingi kama Mwai walai.
100. And 100. Ana fuel gari na nini?
Mtu aliingia bila do.
Tuanzie hapo.
Ana gari.
Ai, na atakava aje hizo places zote?
Moha ana gari. Ana cover aje hizo places?
Unajua kuna constituency yenye unapatanga ni kadogo, watu ni wengi lakini area ni ndogo. So mimi nakaa tu
Ya Moha
Salasya najua aliingia bila pesa.
ground. Sasa watu ni wengi by the way, hata kuna ule alikuwa anaitwa John Paul Mirigi, alikuwa huko
Salasya.
ile ule wa Meru, Imenti something.
Meru. Na hiyo yake na yake amechapa 2 terms.
Walikuwa wanazunguka na baiskeli.
Sasa unaona?
Na watu walikuwa wanatakia wanampatia ka something nini nini.
Toto, mnasawa hata Toto juzi tu, unaona?
Toto. Na
So ina depending na how you package yourself na pia unajipackage aje na hao watu.
Haya, mi nitakuuliza swali.
Lazima
Hawa watu wote umetaja, either ilikuwa goodwill ama kitu kama hiyo. Ni watu wako wanajulikana. Ama kama alikuwa anajulikana, alikuwa na certain.
mwingine hata alienda chama zenye hazijulikani kwa sababu hata Salasya alijaribu ODM na ilikataa. Akaenda chama yenye hata watu wengi.
Haya. Sasa tukiangalia chama zinajulikana itakuwa ngumu sana. Unaenda tena DCP ama UDA ama ODM na
mko na pesa.
Si Mwirigi alishinda na Jubilee.
unajaribu
Huyo John Mwirigi alikuwa na tiketi ya Jubilee.
ilikuwa Jubilee hiyo imenti.
Alipewa aje?
Ai.
No, unajua kuna some places you first factor out a lot of things. Kuna interview this women rep wa Kirinyaga wa sahi, this lady anaitwa Jeremiah. Alisemanga yeye akianza siasa, like hata alikuwa hata anyang'anywa ticket. But then it depends na kina nani. Yes, you have the people, but then pia you must align strategically. Kwa sasa yeye aliendea tu, kuna huyu senator wa sahi anaitwa Kamau Murango, he was famous at that time. So akaenda akaongea naye akamwambia, mimi nataka unishikilie and in return I'm a lawyer, nitakuwa nakufanyia pro bono. You get? But then
Ilikuwa lawyer kweli. Ilikuwa law kweli.
that lady is smart. Unajua ametoa watu wangapi wewe?
Achana huyu jamaa.
Bedhi ametoa watu wengi sana wameshikwa kwa nini?
Uko juu agreement ilikuwa hivyo hivyo tu.
Achana.
Bedhi ukisikia ni interview yake yenye alisema hivyo.
Ni sawa.
Sasa anakuanga na motive zingine.
Unaona?
No, mimi nauliza tu.
Huyu ndo anaitana, huyu na Miguna kuitana bimbo ni kitu moja.
Mimi nauliza tu.
That lady morally hapa.
Ako sawa.
So smart hata morally.
Big shout out.
Amejui that lady. Bedhi ukiangalia hii time Gen Z wameshikwa. Huyu amejituma. Huyo mheshimiwa amejituma. Kwa sababu Gen Z walishikwa ni wengi, walichajiwa na terrorism. Yeye alitafuta, alifanya kampeni ya kuraise hiyo cash bail. Get mpaka akaenda mpaka Majuu, akakusanya do, wakakuja kurepresent watu kwa makoti, mayuzi wakatolewa, wametolewa.
Yeah.
Wengine bado wanafuatilia kesi mpaka nao hawajachajiwa na anything specific, hakunanga evidence inaletwa.
Yeah.
Unaona? So like amejituma. Huyo naye naweza sema anasemanga yeye ni the like de facto Gen Z lawyer. Yeye amejituma. So sasa yeye ndio nilikuwa nakwambia hiyo time akaenda akamwambia, "By the way, you're famous, like I need like you to support me and then I mirror ya nini pia." But then sasa ikakuja kuna mahali watu wako na pesa kwa hiyo chama, unaget? So wakati alikuwa nyang'anywa ticket tano alisema, hata alisema by the way kitu ataandika kwa book yake. Alisemanga, wakasema yes. Hiyo senator akasema mkimnyang'anya hiyo ticket na pia mimi natoka.
Pia mimi natoka.
Na sasa alikuwa ameshinda nomination, pia mimi nitatoka and run independent. Mwingine akasema hivyo the same. Unajua sasa inakuanga yes, kama unajua first as a person mwenye umeenda kuvie, you must know what's my strength, what's my weakness. So kama ninajua sina do, align with yourself. Wewe jua venye utajipackage and then sasa pia tafuta watu wenye utaalign na wao. Pia watakusaidia, ita play a key role.
Yeah. Interesting, man.
All the best with your aspirations. I'm sure, of course, before 2027, mambo itakuwa imechemka.
Siasa ndio hata inaanza bado.
Abduction, ushaabductiwa?
Ah, no, hiyo abduction watapiga.
Mbona? Wewe ni kama hujui Kithinji.
Zi, unajua saa hii time sensitive.
Sasa ni time sensitive ya kwanza such things.
Unajaribu kutengeneza jina.
Sasa anatengeneza hadi jina.
Wanatengeneza jina lakini wanakuchukua, unaingia, unapotea mitini. Kwani it may happen even like months to election before.
Kama
Kama even time ya nani, there were people who were abducted.
example.
Itumbi.
Itumbi aliabductiwa.
Okay, hatujui kama ni ukweli.
I get my
Hatujui kama ilikuwa ukweli. Mi according to the story.
Anasema alijishika.
Alijishika.
According to the story.
Alijiabduct.
Na wewe utanipiga ngumi, sawa? Mzako mramba 10, hiyo ni ya ngumi. Fiti. Hapo sawa. Wewe unataka kufanya aje? Utanipiga buti.
Yeah.
Yako ndio itaonekana. Kitu bigi.
Wale ya kwanza ni karata. Maybe ya things
Na wanasiasa mko na karata mingi.
Sana sana.
Karata mob sana.
Kama kuna actors wa deadly ni hawa.
Ni wasi. Hawa si uko wanoma.
Mkitoa season, top 1 chart.
But inahitajika if you're dealing with masses inabidi.
Sio wanajua karata.
Ile
Mbaya sana.
sympathy votes.
kitabu inaitwa
By the way, unajua this person, by the way ukiangalia huyu jamaa aliingia design gani? He was in government, he alikuwa deputy president. But alikuwa anaifanya ikae Raila kwa gava.
kajitoa.
Wale watu wako kwa serikali. This guy is in government at night.
Mzee,
During the day, yeye hayuko kwa gava.
Hayuko.
Like sympathy nani?
Na anakula mshahara, anakula.
Kuna by the way, kuna kitu ilifanyikanga pale KICC. Kulikuwa na meeting na baba alikuwa huko ndani. Yeye akakuja, akajua media si imekaa. Acha nije nisimame hapa nje. Nimekatazwa kuingia.
Sema serikali iko huko.
Like hawajanipea mlango iko open, but then yeye amekataa kuingia ili media iseme alikatazwa kuingia.
Walinyimwa. The PR.
Sympathy, huyu mtu mmemtesa, ai mmemtesa, hata tutapea hiyo
Alafu
Kaingia kanisa.
kura.
na akijishika hivi.
Kwanza ilianza
Akijishikanga hivi.
Ai.
Hiyo stika unibamba mbaya ni aje?
bibi yake akiwapo, lakini mjamaa kwa mnoma.
Wa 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 wa.
Huyu mjamaa pale Hollywood anaweza ingia ashinde awards mbaya sana.
Drama king.
No, but all the best with that. Like I was saying, I'm sure we'll have much more engagements before 2027. So all the best with that, and thank you for coming through.
Thank you.
Nimepiga 120 already. Yeah. Thank you for coming through. All the best. Na ukiingia manzio to represent fiti.
Manze.
Pass our greetings to DCP party. Tutafutie mmoja huko tuletee. Nataka kutuletea nani?
This is Mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Mnataka nani?
Ai.
Kuna list.
Sasa si sasa mnajua sasa nyinyi ndio mtasema mkiwa na list alafu sasa nitakwambia bidhaa hapa.
Acha ndakupanga.
Maswali pa.
Ndakupanga tuone vile tunaweza fanya.
Bidhaa ukiangalia bidhaa hizi online platforms really played a key role kwa election ya huyu jamaa kwa sababu now media nayo ilikuwa ina cover more of Azimio, una get?
Yeah. Ilikuwa side ya baba. Yeah.
But sasa akatumia online medias ne kucompensate hiyo. Una get what wana so
Same thing with Trump mzee. Trump podcast ndo zili
yeah.
Zilimpatia viti.
no, zili
Kwa sababu watu wanaona sasa the real you, hakuna script za koti za conversation, hakuna scripture na unaweza ongea venye unataka like
Kuna tena kukata sijui nini. Yeah.
Unasema hakuna script.
unaona.
Script.
Hakuna script, so unaona.
Yeah.
So like aufuate sijui the specific ati sijui umetumia maswali yote, unajua huyu journalist ataniuliza.
Ataniuliza hivi nitajibu hivi.
Na chenye ameniambia tayari nishajua venye nitajibu, unaona, like the real you, unaona.
Nisha prepare.
That was Trump. Watu walipenda sababu hiyo.
Interesting. All the best ones. Asante sana for coming through. This has been episode 35.
36.
Anyway, that has been episode 36. This is Story ni ya Nani. Kama K kama K. Swali tunakonga kwani Story ni ya Nani?
Story ni ya nani?
Ladies and gentlemen, this has been fun.
Jana, I had a conversation with someone.
No problem. Ali utapenda kuongea, enda hapo.
Kama K kama K, swali yetu inakwanga kwani Story ni ya nani?
Story ni ya nani?